Nafurahia mtazamaji kwamba unaendelea kutizama taarifa za Dira ya Wiki, ambapo sasa tunaingia katika awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo nakukaribisha kwanza kwa kukua mkua. Hujambo? Natumai umzima wa afya. Na ninapokuwa mkua nikuulize swali pia. Je, umewasalimia watu wangapi leo? Ama ni wangapi ambao wamekusalimia leo? Ninapouliza hivyo nauliza, je, kweli unapouliza mtu hali yake unamaanisha unachokisema ama ni kwa sababu ni mtindo tu kwamba kila siku ni lazima tuamkuane? Swali hili utajua maana yake katika mahojiano yetu kwenye Mizani ya Wiki, ambapo leo tunaangazia yale mauaji ambayo yamekuwa yakitekelezwa nchini, ambapo iweje kwamba mtu ataingia afisini mnakofanyia kazi na kisha baadaye anageuka kuwa yeye ndiye atatekeleza yale mauaji. Tumeona watu wengi wakiuawa maafisini. Hapo jana tuliona yule afisa wa polisi aliyewageukia wenzake ambao walimuona akiingia afisini wasijue kwamba alikuwa na nia ya kutaka kuwaangamiza. Je, ni kwamba hatuzungumzi? Ni kwamba hatujuani? Au ni nini ambacho kinamsababisha mtu kumgeukia mwenzake na kumuua? Tumeona pia maafisa wa polisi sasa ndio walengwa. Maafisa wa polisi wanauawa, maafisa wa polisi wanaua wenzao, maafisa wa polisi wanaua wakubwa wao, maafisa wa polisi wanakuwa sasa ndio wanajiua. Je, nini ambacho kimebadilika? Kwa sababu nakumbuka kwamba tangu utotoni ulikuwa ni vigumu sana kumkaribia afisa wa polisi. Je, ni kwamba uhusiano ule wa karibu ambao upo sasa, ambao umesababishwa na ile katiba mpya, ndio umefanya watu kuzoeana sana kwamba unaweza kuingia katika kituo cha polisi na kusababisha mauaji? Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo tutaangazia kwa kina swala hili, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mwalimu anayehusishwa na kisa cha mauaji ya maafisa wa polisi huko Kapenguria afikishwa mahakamani. Wenyeji wa Wajir wana hofu kubwa kutokana na ugonjwa wa ngozi unaotisha. Na katika mirindimo Ababu Namwamba akisuta chama cha ODM huku Raila Odinga akiongoza wimbo wa kula kwa macho. Karibu mtazamaji, mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Tuanze taarifa zetu kwa kuangazia taarifa kuhusu hali ya wasiwasi ambayo imewakumba wakazi wa Wajir baada ya ugonjwa wa ngozi kuwakumba watoto wa eneo hilo kwa muda mrefu. Ugonjwa huo ambao kulingana na madaktari sio hatari kwa maisha yao umewalemaza baadhi ya watoto hao na kuwakosesha haki ya kwenda shuleni. Mtoto mmoja tu ameweza kuletwa Nairobi kwa matibabu huku ikibainika kuwa zaidi ya watoto 10 wamepata ugonjwa huo. Mtazamaji, tunatoa tahadhari kwamba picha tutakazoonyesha kwenye taarifa hii si za kuridhisha.
Miski Bule hataki tena kuonekana hasa na watu asiowajua. Juhudi za kumtaka atuonyeshe angalau mikono yake na miguu ziligonga mwamba. Miski ni mmoja wa watoto kutoka kaunti ya Wajir waliokumbwa na maradhi ya ngozi yanayotatanisha. Hapa Miski yupo Nairobi kwa matibabu. Ameanza matibabu hayo katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kaunti hiyo na wafadhili kumleta hapa. Kulingana na mamake, hivi ndivyo Miski alivyozaliwa.
Hiyo siku amezaliwa ni red yeye mzima, baadaye alafu hii ngozi amepanda.
Alizaliwa na mwenzake pacha aliyekuwa na hali hii ya ngozi, lakini alifariki akiwa na umri wa miaka 2 tu. Baada ya mamake kujaribu kuwatafutia matibabu kwa muda na hatimaye kuvunjika moyo.
Nimepeleka hospitali Kenyatta, nimelalisha mwaka moja, alafu nimerudi nyumbani.
Hakuna mtu ambaye encourage hivyo kumwambia, oh, hii ugonjwa ni kitu ambaye inawezaisha kuja mpeleke, ama hakuna support yote ambaye ipata aweze kupeleka mtoto wake hospitali.
Lakini wiki hii ana matumaini ya kupata nafuu baada ya kupewa dawa na mafuta. Tayari ngozi yake imeonekana heri kuliko ilivyokuwa awali. Lakini hali ni mbaya zaidi kwa wenzake zaidi ya 8 katika kaunti ya Wajir waliozaliwa na ugonjwa huu wa kukauka na kubambuka ngozi wakati wote.
Most of the time hao watoto wanakuanga very uncomfortable in Wajir County just because you are in that situation of ours, because Wajir unajua ni kunakuanga na joto sana. So huwa wanasikia joto sana na wanasikia kujikuna kuna.
Is more of aesthetic, or rather the appearance that's Distorted. So what usually happens is the skin cracks and the child will be predisposed to secondary bacterial infection.
Mama Olei ana watoto wawili walioko katika hali hii, Abdia Hassan wa umri wa miezi 9 tu na kakake wa umri wa miaka 4 Abdurrahman wameathirika pakubwa. Abshir Salat anadaiwa kuwa katika hali mbaya zaidi ya wote. Ni mvulana wa umri wa miaka 10 na anadaiwa kuwa hali hiyo ndio ilisababisha yeye kutoweza kutembea baada ya kukosa ujasiri kutokana na alivyotengwa. Hali ya ukosefu wa fedha umewazuia wengi kutafuta matibabu kwa wana wao. Ni ugonjwa ambao umesababisha unyanyapaa dhidi ya watoto waliozaliwa nao katika jamii ya Wajir. Wengi wamekosa kwenda shuleni.
Hakuna mmoja kati yao amewahi enda shule. Na ukiuliza mama anasema naogopa watoto, mtoto wangu anatukanwa. Kwanza kama wale wengine wote wanasema hata wajai
Washambulia wenzake ghafla. Na kama unavyoona maafisa wa polisi wameweza kukita kambi ili kuhakikisha kwamba yule mshukiwa ugaidi ambaye amejikita katika kituo cha polisi cha Kapenguria. Elvis Kosgei, KTN leo katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tukiwa bado katika taarifa hizi ni kwamba Dennis Momanyi kwa sasa ni marehemu. Dennis alikuwa afisa wa usalama kwenye kikosi cha Recce nchini kinachoogopwa mno kwa kuwa na uwezo wa kupambana na mashambulizi ya aina yoyote. Afisa huyo alikuwa mmoja wa maafisa waliouawa kwa kupigwa risasi katika kituo cha polisi Kapenguria jana na kumwacha mkewe waliooana juzi kwa harusi. Swali lililopo ni je, maafisa hawa pamoja na familia zao huandaliwa vipi wanapokuwa kazini? Lofty Matambo anatupa taswira ya maisha ya afisa wa Recce.
Ulale peponi afisa Dennis Momanyi wa kikosi cha Recce Ruiru, ulioa tu hivi majuzi na sasa umetuacha mapema mno. Kamwe hatutokusahau. Sehemu ya ujumbe katika mtandao wa Facebook wa Recce, labda ndo hali waipitiayo kila mara maafisa hawa. Leo una mwenzako, kesho hayupo. Wakenya wakijiuliza maswali kuhusu utayari wa vikosi vya kupambana na magaidi nje na ndani ya nchi. Lakini huenda familia ya Dennis Momanyi, mmoja wa maafisa wa kikosi cha Recce atokaye Kisii Bogichora, ina maswali mengi zaidi kuliko wewe na mimi. Marehemu Momanyi anasemekana kuacha mtoto mchanga, lakini ari ya kuilinda nchi yake dhidi ya tishio la ugaidi huko Kapenguria ilimuondoa mchanga. Je, maafisa wa Recce huwa na hiari ya kuchagua misheni ya kwenda katika muda mahususi kwao?
Normal lives go on in the background. People are dads, fathers, brothers, sisters. They come from families. And for the deceased Momanyi, God rest his soul in peace. It so happened that he just had a baby. That is something that possibly the force was aware of or wasn't aware of. But the most important thing is an officer, is an operator of the Recce squad, and he was In the right state of mind.
Kikundi cha Recce ni sehemu ya kitengo cha GSU ambacho hupata mafunzo makali na maalum ya kupambana na magaidi tofauti na wenzao. Wakenya walikifahamu vyema kikosi hiki wakati wa shambulizi la Westgate na chuo cha Garissa mwaka jana kwa kuwafagia magaidi katika muda wa dakika 12 pekee. Lakini je, familia za maafisa hawa kama mkewe marehemu Momanyi huwekwa tayari kwa hatari iliyoko vitani?
We, the citizens, are we behind it? Do we accept that the fight against terror is something that we'd have some people sacrifice their lives for? And the best that families can do is to pray for their sons and daughters who are on the front line doing good business.
Naam, lakini mbali na maombi, wanajeshi hutakiwa kuwa na nia safi waendapo vitani. Naam, ijapo wataalamu wataweza kujadili na kuzungumza mengi kuhusu kuandaliwa kwa hawa wanajeshi kila wanapoenda vitani, inafaa kufahamika vyema kwamba hii ni taaluma ambayo heri na shari hupatikana vitani, lakini zaidi ya yote ni ulimwengu mzima kujumuika ili kuweza kupigana vita dhidi ya ugaidi. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tutawaangazia maafisa wengine waliofariki kwenye sehemu yetu ya mizani ya wiki. Ulimwengu umejiunga kuomboleza vifo vya watu wasiopungua 84 waliouawa jijini Nice, Ufaransa kwenye shambulizi la kigaidi. Maafa hayo yakifanyika usiku wa Alhamisi wakati umati ulikusanyika mitaani kushuhudia maonyesho ya fataki au fireworks kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Basta. Mark Namaswa anaarifu. Kwa wote waliofiwa nchini Kenya na Ufaransa tunawapa pole. Tukiingia sasa katika masuala ya siasa, ni kwamba kamati teule iliyobuniwa kutathmini namna ya kusuluhisha mzozo kuhusu IEBC imeanza vikao vya hii leo. Wanaongoza vikao hivyo kutoka miungano ya CORD na Jubilee wamesema watashirikiana ili kuhakikisha kuwa suluhu inapatikana. Kamati hiyo ilibuniwa baada ya muungano wa CORD kuandaa maandamano ukitaja IEBC kuvunjiliwa mbali kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kamati hiyo inatakiwa kufanya shughuli zake kwa siku 30.
And I will not be part of a system which negotiates in bad faith. I will not be part of a system which does not deliver on the mandate of this committee. So I want to assure my colleagues that we'll do our best, but I want us to work as a team. We are here as a parliamentary joint committee. So if we are meeting in the evening, let us meet as a parliamentary joint committee. Let us not meet as court. Let us not meet as Jubilee.
We shall be able not to disappoint, but deliver on the mandate.
Muda si muda, mtazamaji, tutakuletea makala uyapendayo ya Mirindimo, na pia tumekuandalia mizani ya wiki ambayo tunaangazia mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini. Je, chanzo chake ni kipi? Si nchini pekee, tumeshuhudia Uingereza, tumeshuhudia Marekani, watu wakijitoa uhai na kuwatoa wengine uhai. Je, tatizo linakuwa ni wapi? Alex Munyere ni mwanasosiolojia, atakuwa akitueleza mengi zaidi, na George Musamali ambaye ni mjuzi wa masuala ya kiusalama ambaye pia amehusika katika kuwapa mafunzo wale maafisa wa polisi. Usiende mbali. Katika Mirindimo, mbunge Ababu Namwamba aonya kuwa ODM itapigwa na dhoruba mbaya magharibi mwa Kenya, huku Raila Odinga akiibuka na ngoma maarufu kula kwa macho. Mhariri wa KTN Leopold Naviswa alikuwa katika tafuta tafuta ya vitimbi vya wiki hii na kutuandalia makala ya Mirindimo.
Ni ngoma ya kuzikaribisha juhudi za Ababu Namwamba ambaye ana lugha nzito kwa wakuu wa ODM,
Hatutawahi kuruhusu mtu mwingine tena kutukalia chapati. Tumetukalia chapati muda tosha. Sasa sisi we have grabbed our destiny into our own hands.
na akaonya hata zaidi.
Na tunakuambia tutakaa na wewe mundu humundu. Mundu humundu. Kwani unatutisha wewe ndiye nani? We are ready.
Lakini kuna wale wanaodhania Ababu anaota ndoto ya mchana.
Niko na dawa yake hapa.
Na tunasema ukiona babu kuanzia leo tunapiga spray ya kutoa kunguni na chawa. Ukiona babu toa chawa, ukiona babu toa kunguni.
Na hizi kelele za magharibi anazichukulia vipi Francis Atwoli?
Mwaka unaokuja 2017 debe letu litakuwa moja. Mwaka 2022 debe letu litakuwa moja, kwa ajili tumechekwa, tumeonyeshwa njia, tumedharauliwa na viongozi wengi wanaona sisi ni kama watu ambao hatujiwezi, na wale wanaotafuta chakula na ugali na vitu vingine waendelee kutafuta. Mwaka ujao basi kisu ya kumtairisha yule ambaye alikuwa hajatairishwa itatoka siku hiyo.
Na maeneo ya Busia, walimu wenye moto wa mahaba kwa watoto wa shule wameambiwa watafute washikadau kamili.
Walimu wachukue wamama ambao wamekomaa. Wamama tuko wengi hapa nje, sivyo? Mnatuacha, mnaenda kwa watoto wadogo, mnatafuta nini kwa watoto?
Na kulikuwa pia na ngoma nyingi tu, Mdhama akiongoza safu. Usanii wa Aisha Jumwa na Charles Nyachae alikuwa akicheza ngoma huko Kisii. Alafu huko Mamboleo Kisumu, lugha ya polisi ilikuwa maalum.
The lorry was descending this hill and the pickup, the driver and the motorcycle, which was carrying 2 billion passengers, were ascending the hill.
Sijakupata afande.
We have lost the rider and 1 pillion, while the driver of the pickup and the driver of the lorry and 1 pillion passenger have been rushed to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital for treatment.
Kwingineko, kikosi cha KTN News kilikuwa Nyeri na maeneo jirani. Kukazuka vipawa mbalimbali katika hali ya kujipa raha.
Thank you very much.
Ila Nairobi, baadhi ya makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC walikuwa na majonzi.
Every day when I read about Chicken Gate, I feel very hurt because I've had a very distinguished career in this country. Thank you.
Na kwa wana mirindimo,
Kula kwa macho.
wakati mwingine mfahamu kuwa macho yana meno. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Michezo. Tusker FC, viongozi wa ligi kuu ya kandanda nchini, wana ari ya kuzidisha uongozi wao huku wapinzani wao wikendi hii wakiwa ni Chemelil Sugar. Mabingwa watetezi Gor Mahia, kibarua kwao ni kuziba pengo hilo watakapo garagazana na Ushuru. Ifuatayo ni michuano ya ligi kuu itakayoandaliwa wikendi hii. 2017, asilimia 38 mnasema Raila Odinga, asilimia 10 Kalonzo Musyoka, asilimia 6 Moses Wetangula na asilimia 46 mnasema hakuna kati yao. Kwenye mizani ya wiki tunauliza, je, unadhani nini ambacho kimeathiri uhusiano mwema baina ya polisi na raia? Hayo yote ni katika mizani ya wiki. Tupate kwenye DStv channel 274, GoTV channel 94, Zuku channel 14, Bamba, Signet na vingamuzi vingine vyote. Usiende mbali.